Wengi tunafahamu Hamisa Mobetto kwa sasa hivi ni mjamzito, na baada tu ya kutangaza taarifa hizi kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi maarufu mbalimbali na marafiki wa karibu na Hamisa Mobetto basi walijitokeza kumpongeza, lakini wengine kumposti kwenye mitandao yao ya kijamii ikiwemo ukurasa wa Instagram, ukurasa wa Snapchat na ukurasa nyingine tofauti tofauti. Mastaa hao wakionyeshwa ni kwa namna gani Hamisa Mobetto ameweza kuwaonesha njia nzuri, lakini pia amewaonesha mfano mzuri kwa namna gani ameamua kwa sasa hivi kutulia na maisha yake. Ukiangalia Hamisa Mobetto ni kama vile utani hivi, watu wengi waliona mahusiano yake na Stephane Aziz Ki bana hayataweza kufika mbali, lakini tunaweza kuona ni kwa namna gani Aziz Ki alikuwa serious na mpaka leo hii bana tunaweza kusema Hamisa Mobetto ni mke, lakini pia Aziz Ki ni mume, yani ni mtu na mke wake na ni mtu na mume wake. Sasa kiufupi tunaweza kusema familia hii ina furaha sana, na tunaweza kusema Stephane Aziz Ki furaha yake kubwa ni kwamba Hamisa ameamua kuacha ule utoto ambao alikuwa akiufanya huko nyuma, yani anakuwa kwenye mahusiano lakini anakosa kuwa serious, lakini kwa sasa hivi tunaweza kuona mpaka ameamua kuolewa na Stephane Aziz Ki, basi ni lazima Hamisa Mobetto ameamua kusahau maisha yake ya nyuma ili mradi tu aweze kuendelea mbele. Sasa kuna tetesi ambazo zinaongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mtoto wa pili wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan, na mtoto huyu inasemekana Hamisa Mobetto alizaa na msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond alimkataa yule mtoto. Sasa ikumbuka wazi msanii Diamond Platnumz mpaka leo hii hakuna jibu lolote ambalo amelitoa la tofauti, lakini tunafahamu Hamisa alianika wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond Platnumz mpaka leo hii amemkataa moja kwa moja mtoto wake ambaye ni Dylan kuwa sio mtoto wake. Na sababu kuu ambayo Hamisa aliongelea ni kwamba Diamond Platnumz haamini hata vipimo vya DNA, anamwamini mama yake mzazi Mama Dangote. Yani unaambiwa Mama Dangote ndiye mtu ambaye alithibitisha swala hilo wazi na kudai kuwa yule mtoto wa Hamisa bana sio mtoto wa msanii Diamond Platnumz. Na kama tunavyofahamu msanii Diamond Platnumz mtu ambaye anamsikiliza sana basi ni mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote. Sasa Hamisa Mobetto kwa sasa hivi tunafahamu yupo kwenye ndoa yake na anaishi na watoto wake wote wawili, yule wa kwanza aliyezaa na Majizo, lakini pia huyu wa pili ambaye mpaka sasa hivi hatujajua hatima yake ni nini, kwa sababu Diamond bana amemgomea yule mtoto moja kwa moja, sio mtoto wake. Sasa Hamisa siku ya leo ameandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Snapchat kwamba kuhusiana na mtoto wake, watu wengi wamekuwa wakiuliza sana baada ya yeye kuingia kwenye ndoa bana, watu wamekuwa wakiongea lakini wengine kumshauri kuwa aendelee kumshawishi msanii Diamond ili mradi amkubali yule mtoto, lakini Hamisa Mobetto ameamua kuwajibu hao watu ambao wanamshawishi bana, wanamshawishi aongee na Diamond ili mradi tu Diamond aweze kuweka mambo yake sawa, yani amlee yule mtoto, kwa sababu unaweza kuona Aziz Ki sasa ndiye ambaye atakuwa baba yake wa kumlea. Lakini Hamisa amewajibu watu wote na kudai kuwa yule mtoto ni wake na atasimama kama baba, lakini pia kama mama wakati huo huo, na wala hawezi kuwaza kitu kingine chochote. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.